Mwanadada Vanessa Mdee kwa mara ya kwanza ameweza kuposti picha ambazo kiukweli ni picha ambazo zina trend sana mtandaoni kwa sasa hivi. Kila unapopita hatua moja hatua mbili unakutana na picha za Vanessa Mdee pamoja na mpenzi wake Rotimi. Naweza kusema kwamba unaposikia mtu kama ame break the internet basi ni Vanessa Mdee. Naweza nikasema huu mwaka pia ni mwaka ambao ulikuwa ni kwa ajili mwaka special kwa ajili ya mastaa kuweza kupata watoto. Sasa kipindi cha nyuma kulikuwa na tetesi za kwamba mdada huyu ni mjamzito. Watu akawa na ficha, hataki kuongea chochote, ikafikia point mpaka watu wakazusha kwamba kajifungua mtoto wa kiume, lakini baadaye alikuja akakanusha akasema kwamba jamani, mwenyewe mnamshtua mpaka mamangu huko Arusha, mamangu yuko kule vijijini, mnamshtua kwamba eti mimi nimejifungua wakati hakuna kitu chochote hapo kinachoendelea, mimi sijajifungua, sina wala mimba. Akawa amekanusha, lakini siku ya jana ameona kwa nini niendelee kuficha, kwa nini kiasi niendelee kuficha kama mimi si mjamzito wakati kitu kinaonekana. Jana ameweza kuposti picha kama sita, picha tofauti tofauti za photoshoot, photoshoot za mimba, unajua zile, akiwa na mpenzi wake Rotimi. Tunafahamu kabla ya kuwa na Rotimi alikuwa na Jux, Jux wameenda, baadaye wakaachana tena wakarudiana, mwisho wa siku wakawa wameachana jumla, na huyu hapa kapata mwanaume mwingine tena ambaye ni raia wa Nigeria, lakini anaishi huko nchini Marekani, pia ni msanii Rotimi. Sasa jana wakaona isiwe case, acha tuwa surprise wa Tanzania. Kiukweli ana trend sana kwa Tanzania. Naweza kusema kwamba kila unapopita peji ya udaku, peji ya umbea, peji ya watu binafsi wanampongeza kwa sababu huu mwaka ni wa mastaa. Ukiacha tu na Tanzania, pia kuna page kubwa nchini Marekani, The Shade Room. Kule nimeweza kwenda nimeangalia, pia wamemposti na wanampongeza Rotimi kwa kuweza kupata kumbebesha mimba Vanessa Mdee. Kwa The Shade Room ni page kubwa sana nchini Marekani ambayo inakuwa inaandika taarifa za mastaa, mambo ya gossiping, vitu kama vile. Nimeweza kumposti na taarifa za chini chini, Vanessa aweza kufanya interview na kusema kwamba anatarajia kupata mtoto wa kiume. Anatarajia kupata mtoto wa kiume. So unajua siku hizi teknolojia ipo, maana yake unapopata ujauzito unapiga tu ultrasound unaangalia unapata mtoto gani. Kwa hiyo amesema kwamba mtoto ambaye anatarajia kumpata ni mtoto wa kiume. Watu wamempongeza sana kiukweli. Unaweza kusema kwamba mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa mastaa kwa sababu Wolper akapata mtoto mwaka huu, kina Amber Lulu amepata watoto mwaka huu, watu wengi sana, kina Tunda na Vanessa pia tunatarajia kupata mtoto muda sio mrefu, au watu wanasema kwamba huenda amejifungua ndio maana kama kutupostia. Sasa kaweza kuposti na kuandika jumbe tofauti tofauti. Na umeona hapa Zarithebosslady akaja kumpongeza na kaandika kitu kwa ajili ya picha hiyo. Picha ya kwanza sema kwamba asante Baba Mungu wetu. Zarithebosslady akaja kusema kwamba baada ya Vanessa kwa ameposti hiyo picha ya kwanza na kusema kwamba asante Mungu wetu. Zari akaja kusema kwamba watu wazima tuliona mbali, mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Sisi tulijua tu toka mwanzo wewe ni mjamzito. Kwa Zari anasema kwamba toka mwanzo yeye alijua huyu mdada ni mjamzito. Watu wazima tuliona mbali, kwa hiyo hatukuwa na wasiwasi, tulijua kabisa wewe ni mjamzito. Maua Sama akaja kusema ui, congratulations my dada, nakupenda sana. Wema Sepetu akaja kwa emoji ya love. Unajua Wema Sepetu ni mdada ambaye kiukweli anazidi kubaki, watu wanasema, anakuwa anasema yeye mwenyewe kwamba anazidi kubaki peke yangu kwa sababu marafiki zangu sasa hivi kina Wolper wana watoto, kina Irene wana watoto, kina nani wana watoto, lakini mimi tu peke yangu ndo nimebakia. Leo hii tena Vanessa ametangaza, amejitangaza hadharani ni mjamzito, na sio mimba labda ya kusadikika, tumbo linaonekana ndo kama inavyoonekana hivyo. Na huyu anakuja kusema kwamba anasema kwamba congratulations girl. Lukamba mpiga picha Diamond Platnumz anasema kwamba da, hapana, huyo dada ni moto. Aunt Ezekiel akasema kwamba nimependa bure kiukweli. Flavian Matata akasema kwamba V, congratulations to you. Huyu anasema kwamba oh my god, congratulations Vanessa Mdee. Anasema kwamba hongera sana dada, mtoto atakuwa mkali, mimi naamini. Wewe ulivyo msanii, afu pia baba mtoto wako pia ni msanii, kwa hiyo huenda mtoto akaja kuwa msanii. Wasema kwamba kwa hiyo Jux hana nguvu za kiume za kuzalisha. Mbona umekaa naye muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi hatujawahi kuona, hatukuwahi kuona hata dalili za kutematema. Kwa maana yake hana nguvu za kiume. Huenda alikuwa hajafikia kuzaa, ndio maana hatukubahatika kupata hata hizo dalili za kutematema. Kwa sababu kwamba ila Watanzania wananusa, walishaanza kutabiri wao wa nyota. By the way, congratulations Vanessa Mdee. Wasa kwamba nafurahi utasema mimi ndo baba wa mtoto. Wasa kwamba hongera sana baby Vanessa. Wasa kwamba una kila sababu ya kusema asante.
Anasema kakaangu sijui alikwama wapi kukubebesha mimba, Jux sijui anafeli wapi maskini. Huyu mwingine anasema kwamba naona mwana Gigy Money anasema kwamba da, siamini kabisa, hongera sana kiukweli. Lulu Diva akasema kwamba mashallah mashallah, Diva the Boss akasema kwamba Vanessa nakupenda sana kiukweli. Paula asema bado mimi tu na mchumba wangu Rayvanny. Huyu anasema kama congratulations Vanessa, I will really love you. Huyu hapa Salam Jabri akasema kwamba congratulations Mura. Naona comments nyingi sana, mastaa wengi wanampongeza, wanampa pongezi za kutosha, wanamwambia kwamba Mungu akuongoze. Namuona Jokate Mwegelo naye anasema kwamba hongera sana dada. Akothee kutoka nchini Kenya anasema kwamba wi mami, congratulations my darling. Kwa hiyo naweza nikasema kama ni star ambaye kuonekana ni mjamzito amepewa pongezi nyingi sana, na sijui siku dada yetu Wema Sepetu akibeba mimba itakuwaje, kwa sababu ndo mtu ambaye ana mashabiki wengi pia, alafu watu wanatamani naye siku moja aje apate mtoto. Namuona huyu hapa Queen Darleen akisema wow, so amazing. Fahyvanny anakuja kusema kwamba hongera sana dada yangu. World Pastor Aisha anasema kwamba wa siamini ewi. Kwa hiyo madada wengi, mastaa wengi wameweza kumpongeza Vanessa Mdee baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa akiposti tumbo lake akiwa ni mjamzito, na watu wasema kwamba huenda kashajifungua, ila tukaamua kutuzegelesha sasa hivi kuposti picha za zamani ambayo alikuwa na mimba, lakini sasa hivi kashajifungua na anatarajia kupata mtoto wa kiume. Sijui una maoni gani? Weka comment yako sisi tutapita. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya HD Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia kupata taarifa zote ambazo mimi napita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.